Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu pendwa iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 44. Sehemu ya 43 tulipoishia, tumeishia eneo ambapo tumemuona Mzee Mkaraba akiwa yupo kwa mdogo wake Mzee Bulichae, ambapo Bwana Bagilie ambaye ndiye kaka yake mkubwa anayeishi kwenye mji wa Jordan akiwa amewahitaji Jessica, Jacobo pamoja na Jackson kwamba shule zao zimepatikana, wana uwezo wakaenda kusoma. Pia kule Jumbigwa tukaona Rashidi pamoja na Bi Susan, wakati Binyesoni binti mwenye nahari zake ametoka na kuelekea shambani kwenda kupanda mbegu zake za viazi, na hatimaye kaka yake na Rashidi ambaye anaitwa Sadam akiwa ameenda kuchunga mifugo, Rashidi akiwa amebaki hapo nyumbani, ndipo ambapo tumeona Bi Susan huyu akaanza kumrubuni ili na yeye aweze kumfanyia mapenzi kama alivyomfanyia mdogo wake Roda. Tukamuona Rashidi anafanya hicho kitendo, hakuacha, ni kweli alikifanya. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu sehemu ya 44 ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Baada ya mzee Mkaraba kuondoka, alirudi nyumbani baada ya kuwa ameshamaliza kuwapiga picha Jackson pamoja na Jacobo ambao walikuwa kwa mzee Bulichae huko maeneo ya Kamagole. Baada ya kuwapiga picha, aliamua kuondoka kwa sababu hicho ndicho ambacho kilikuwa kimemleta. Baada ya binti yake na Bulichae Kaundime huyu akiwa amefua mavazi ambayo aliwakuta wakiwa wamevaa mengine mzee Mkaraba, yale ya zamani ambayo walisafiri nayo wakiwa wametokea Jumbigwa wakiwa pamoja na Kalikumtima alipoyafua yale ambayo mzee Mkaraba aliwaacha wamevaa, hayo hayo ndiyo ambayo waliendelea kudumu nayo kwa miezi mingine mbele. Bisiawezi huyu alikuwa hata hana muda, na wala Kaundime alikuwa hana uwezo wa kusema chochote kile. Licha ya hivyo, pia Maandalo naye mdogo wake na Kaundime hakuzungumza chochote kile.
Hata mdogo wake na Mandaro Irene na yeye hakuzungumza chochote kile ambacho pengine kinaweza kuwapa faraja Jackson pamoja na Jacobo. Waliendelea tena kuvaa mavazi yale yale, mpenzi msikilizaji. Mwisho wa siku na yale mavazi na yenyewe yakaanza tena kuwa machafu zaidi na kutengeneza chawa tena. Yakaendelea kutengeneza chawa kutokana na uchafu ule uliopo na jasho jingi, na hatimaye wakioga wanavaa hayo hayo mavazi. Na hata kama wakioga hawaogi kwamba eti ni kama mtu ataoga asubuhi baadaye ataoga jioni, walau hata mara mbili kwa siku. Ilikuwa hapana. Wakioga kama leo, maanake ni lazima siku 7 zipite ndipo waweze kuoga tena. Matatizo yalizidi kuwaandama, lakini katika eneo hilo ambalo walilokuwepo kulikuwepo na mtoto wa mjomba wao ambaye aliitwa Aurelia. Sasa huyo Aurelia ndipo ambapo Bwana Jacobo alianza kuwa kama na mahusiano naye, ingawa alikuwa ni binamu yake. Wakawa wanataniana kuhusiana na masuala ya kimahusiano, lakini Aurelia huyu alikuwa ni binti ambaye kidogo akili zake hazijakaa sawa, sio kama wengine ambavyo walivyokaa kabisa vizuri. Alikuwa na upungufu kidogo wa akili. Kwa hiyo waliendelea kuishi wakiwa na hali nzuri katika kuishi kwao. Hali nzuri inayoisemea maanake hawakupatwa na magonjwa ya aina yeyote, sema tu cha moto ndicho walichokuwa wakikipata, hasa kuhusiana na vipele mwili mzima, kutokana wameugua kwa sababu hawabadilishi nguo walizozivaa ni hizo hizo, na nguo kwenye begi lao zipo, lakini Bisiawezi hawapatii ili waweze kubadilisha nguo, na zipo chumbani kwa mzee Bulichae, ndipo ambapo begi lilikofikishiwa. Kwa hiyo Kaundime anafahamu, Irene anafahamu, Mandaro anafahamu kabisa kwamba hawa ni kaka zao na inatakiwa waende angalau wakawapatie nguo ili waweze kubadilisha, lakini haikuwa hivyo. Ikatokea kipindi ambacho Bisiawezi anaanza kuambia, wanangu, sasa mnaonaje kama leo hii tukienda kanisani kwa pamoja, au mnaonaje? Hapo ikabidi Jacobo ajibu na kuanza kusema, we mama mdogo huyo, hivyo namna jinsi ambavyo natuona kweli sisi ni wa kuelekea kanisani? Yaani kwanza kwa hali namna tu jinsi tulivyo hivi, wewe unawezaje ukaenda kanisani kwa hali kama hii? Yaani kama hivi tu namna jinsi unavyotuona, tuna hadhi kweli ya kwenda kanisani? Kwa nini msiweze kwenda kanisani? Mamdogo, si unaona kabisa mavazi ambayo tuliyoyavaa, yani hayafai kabisa. Kwani nikitaka muende kanisani simtabadilisha? Nani aliyowaambia kwamba kwenda kanisani mtaenda hivyo hivyo? Kwani mimi naposema kwamba nataka niondoke na ninyi kanisani, nakuwa si nazungumza bila kuwa na akili? Mimi sina akili timamu.
Kwani wakati ninavyowaambia kwamba tunaenda kanisani na kuwa sijaangalia kwamba natakiwa niwafanyie nini? Mbona kwanza wewe unataka kuniona kama vile mimi sio mama yako mwenye thamani? Au haujui kama babako mdogo ndiye ambaye amenioa? Kwa nini kwanza unaanza kujibujibu? Mbona Jackson yeye hajanijibu wala hajazungumza chochote? Kwa hiyo wewe umejiamini sana kunijibu, si ndio? Mamdogo, palipo na ukweli lazima pazungumze ukweli. Palipo na ukweli tutazungumza ukweli, na pasipo na ukweli basi huo ukweli utajificha, lakini sio kwa namna hii. Hali hii tulionayo ni ngumu sana, hali ya kwamba tulikuja na nguo, lakini kabla hajamaliza kuzungumza Jacobo aliwashwa kibao cha ukweli na hatimaye akadondoka chini. Baada ya hapo Bi Siawezi hakuzungumza chochote, alinyenyuka kwenye kiti moja kwa moja kaondoka. Baada ya kuondoka, Jacobo aliinuka moja kwa moja na kuelekea chumbani ambako aliko kaka yake Jackson. Na Jackson alikuwa anayasikia yote ambayo yalikuwa yanatokea, lakini hakutaka kuingilia ugomvi wala hakutaka kuingilia ukorofi ambao unaendelea. Siku moja wakiwa wametoka Irene, Kaundime, Mandaro pamoja na Aurelia wametoka kuchota maji. Moja kwa moja baada ya kuyafikisha kuyatoa mtoni, walienda moja kwa moja wakaanza kuyamimina katika madiaba ambayo yalikuwepo. Kipindi hicho Bi Siawezi hakuwepo, alikuwa ameelekea shambani. Baada ya kwenda shambani kwenda kupalilia miwa yake bondeni kule mbugani, hapo ndipo ambapo aliacha amewaagiza akina Aurelia waende kufuata maji mtoni. Baada ya kwenda kufuata maji mtoni na kuyaleta, Irene alifika akamimina kwenye diaba, Kaundime naye akamimina kwenye diaba, Mandaro naye alivyoyafikisha akamimina kwenye diaba. Lakini Aurelia alipofika hakuweza kuyamimina kwenye diaba, aliyaweka pembeni. Hapo ndipo Kaundime akaanza kumhoji, we Aurelia, unaachaje kwa mfano kumimina maji kwenye diaba? Au ina maana haujui kama tumeagizwa na shangazi yako ili tuweze kuyaleta maji, ili tuweze kumimina madiaba, ili tuweze kuyajaza? Kwa nini wewe umeyafikisha alafu kayaweka pembeni? Au kuna tatizo gani ambalo, au hayo maji wewe unataka uyafanyie nini? Au utarudi tena mtoni? Usiwe na shida. Mimi nitarudi, kwani nimekwambia mimi siwezi kurudi? Nitarudi. We niache maji, mimi hapo nimeyaweka, mimi najua kazi ya kuyafanyia. Kwani nani aliyokuja amejitwisha? Si ni mimi? Sasa nashangaa unazungumza zungumza, sijui unaongea manini, mimi hata sikuelewi. Kwanza niache. Huyo ni Aurelia akiwa anajaribu kumjibu Kaundime ile kauli yake aliyoisema kwamba maji hayo kwa nini hakuweza kuyamimina. Cha kuja kushangaza, Aurelia huyu alichukua ndoo ambayo aliyokuwa ameenda nayo Mandaro. Baadaye akawaaga tena kwamba anaelekea mtoni kwenda kuchota maji, lakini Mandaro akazungumza huku akisema,
Lakini kuna watu ambao kidogo ni kama vile kwa namna tu jinsi walivyo akili zao haziko sawa, basi wanaamua kujichetua. We aule wewe, si ungetakiwa umimine hayo maji uchukue ndoo ndo uondoke nayo. Sasa unachukua tena ndoo ya kwangu, ukimaanisha nini? Mimi sina shida, ngoja nikupatie ndoo yako. Kwani nikikupatia ndoo yako ndo siwezi kutafuta namna ambapo unaweza kuweka haya maji? Nyinyi ongeeni tu, mimi nachukua maji yangu na wala hata siyaweki humo shangazi alipopasema niweke ili iweje. Mimi na kazi nayo nimewaambia.
Wote wakabaki na mshangao, kwa nini huyu binti amekuwa mbishi? Hawataki kuelewa. Irene alitoka nje akaanza kucheka mpaka kagaragara chini kwenye mchanga. Haelewi kwa nini huyu binti amekuwa mbishi. Na kama tulivyofuatilia, wapenzi wasikilizaji, Aurelia huyu hana akili sawa, kidogo ana upungufu wa akili, yaani tuseme ni mgonjwa wa akili, kwa sababu akili haziko sawa kama wengine walivyo. Sasa wanashangaa ametoka kuchota maji na anayang'ang'ania kweli. Baada ya kutoka hapo, alienda moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha store, akachukua mtungi na kuja nao. Hapo hapo Kaundime akaanza kuzungumza huku akisema,
Wewe au ndo unataka utupasulie vyombo? Mbona umeanza hadi kutoa vyombo ambavyo vipo kwenye store? Kama ukichaa wako umekupanda zaidi utuambie, maana hatuelewi namna jinsi ambavyo unaenda mpaka kwenye store hadi unaanza kutoa mitungi ambayo mama aliyoitunza huko.
Akatokea Irene akasema,
Hivi we aule wewe, unajua kama huo mtungi hauvuji au unavuja au umejichukulia tu?
Aurelia akajibu akasema,
Mimi najua kama kuna mitungi inayovuja hata sijawahi kuiona. Kwani kuna shangazi ashawahi kutunza mtungi unaovuja tangia lini? Nyinyi mnataka kunidanganya we? Kuna mtungi hapa unavuja, hata sijawahi kuuona.
Wote wakabaki wanacheka tu kutokana na ongea yake na kutokuwa na akili sawa. Mpenzi msikilizaji, aliyachukua yale maji aliyokuwa ameyaleta moja kwa moja akayamimina katika ule mtungi baada ya kuweka sawa, na tena aliyapeleka kule chumbani ambapo walipokuwa wanalala mabinti hao. Baada ya kuyamimina, moja kwa moja alitoka nje bila hata kuongea na mtu wa aina yeyote. Akaondoka moja kwa moja mpaka mtoni bila kuzungumza na yeyote. Hapo ndipo Kaundime akazungumza huku akisema,
Kaka Jakobo, umeiona hiyo? Nashangaa eti unamtania eti anataka awe mke wako.
Utakuwa na mke mwehu, we mwenyewe ni kipofu, afu uwe tena na mke mwehu, inakuwaje? Mtaishije? Satakupoteza huyu.
Oh, kwa hiyo yeye umeona sio binadamu au hatakuja kuolewa? Wewe ungenyamaza tu hapo kidogo, ndo ningeona unafanya la maana. Kwanza niache kwa sababu mimi hapa yanayoniumiza ni mengi sana. Mapele hapa yamevimba vimba, nasikia miwasho.
Kwa hiyo kusema hivyo ndo nini? Unataka usaidiwe kitu gani na mimi? Mi siwezi kuwapatia nguo kwa sababu mama hajaniruhusu, na zipo chumbani tu mi naziona.
Sasa kama endapo mamdogo unajua sehemu alipoweka hizo nguo, ndo kwa nini hivi mnatufanyia hivi? Kwani sisi sio binadamu?
Kaka, huku ulikoanza kufikia siko, na wala mimi sina mamlaka hayo ya kuweza kuchukua nguo na kuwapatieni ninyi. Mama mwenyewe ndiye aliyekabidhiwa begi na kaka Kalikumtima kwamba atakaa nazo. Basi mimi nitatekeleza kile ambacho mama atakachoniagiza, na sio kwamba eti nitatekeleza kile ambacho kakaangu atakachokisema au mtu mwingine.
Hapo wakiwa wanazungumza ndipo Aurelia huyu alitoka tena kuchota maji na akaja akayamimina tena kwenye mtungi. Akagundua kwamba mtungi umejaa. Baada ya mtungi kujaa, akaenda moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho alikuwa analala Jackson pamoja na Jacobo. Akaanza kuwaita,
Binamu, hebu kwanza naombeni kwanza mje mabinamu zangu hapa. Kuna kitu mi nataka nizungumze na ninyi. Naombeni mje huku chumbani.
Irene alicheka kweli kweli. Kaundime akaanza kujihoji huku akisema,
Hawa watu wanataka wamchangie, wamfanyie mahaba mapenzi au wana nia gani? Watu wenye mapenzi yao.
Naam. Mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 44 tumeishia hapa. Tumeishia eneo ambalo Jacobo alikuwa akizungumza na mdogo wao Kaundime ambaye anazaliwa na mzee Bulichae ambaye ndiye mdogo wake na mzee Mkaraba, kwamba waweze kupewa nguo ili waweze kubadilisha. Lakini Kaundime huyu akaanza kuleta kiburi na kuanza kumjibu kaka yake alivyojisikia yeye. Na pia tumemuona Aurelia ametoka kuchota maji ndoo ya pili na kuja kujaza mtungi, na hatimaye amewaita Jackson pamoja na Jacobo na amewaitia chumbani kwao ambapo wanapolala. Na Aurelia huyu ameingia bila hata uoga na akawa amewaita kwamba ana shida na hao binamu zake. Je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea sehemu ya 45? Mtunzi na msimulizi wako Ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Usisahau kusubscribe chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania ili uendelee kupata uhondo wa simulizi hii na nyingine zinazopatikana katika chaneli hiyo. Hadi hapo tutakapokutana tena sehemu ya 45 ya maisha yangu halisi, ninakuaga nikisema kwa heri kwa sasa.